Kila kijiji kimekuwa na utambulisho wake kwa wageni. Kila jamii ya watu wa kijiji husika wamekuwa wakiendeshwa na tamaduni na tabia mbalimbali zinazowatambulisha kwa watu. Lakini leo nataka nikupitishe kwenye kijiji kimoja huko nchini China. Kabla sijakwambia na kupeleka kijiji gani, nataka kuuliza ndugu zangu wa dada, nywele huwa zina tafsiri gani kwenu na huwa zina thamani gani? Sasa sikia hii. Leo nakupeleka mpaka kijiji cha nywele ndefu. Naam, kinaitwa Huanglu, kilichopo jijini Guilin, China ya Kusini. Kijiji hiki kinatambulika kama kijiji cha nywele ndefu na kimekuwa na utamaduni wa wanawake wa kijiji hiki kushindana nani mwenye nywele ndefu. Kijiji hiki kinakaliwa na jamii ya Yao. Inasemwa wanawake wa kijiji hiki wamekuwa na wastani wa nywele zenye urefu wa mita 1.4 huku zile ndefu zikiwa na mita 2.3, na utamaduni huu wa wanawake kufuga nywele ndefu kwa ulitokea tangu kwa Song Dynasty kati ya miaka ya 960 na 1276. Nywele ndefu kwao huwa ni tafsiri ya maisha marefu na ustawi wa maisha. Hivyo hawa hukata nywele zao mara mbili tu katika maisha yao yote. Mara ya kwanza ni pale mtoto anapofikisha siku 100 baada ya kuzaliwa, na mara ya pili ni pale anapofika miaka 18. Wao huita umri wa sherehe. Kwa Guilin na China nzima, kijiji cha Huanglu kwenye kaunti ya Longshan ndiyo sehemu pekee unayoweza kuwaona wasichana wekundu wa Yao, Red Yao Ladies, wakiwa na nywele ndefu zaidi. Kwenye kijiji hiki mara nyingi wanawake huzivaa nywele zao kichwani, kitu ambacho huwezi kuona urefu wake wakiwa kwenye mizunguko yao. Ingawa wakiwa kwenye performance zao za ngoma, ndio unaweza kuona wanawake hawa wakiachia nywele zao mpaka zinagusa ardhi. Mara nyingi wakiwa kwenye onesho lao huwa na kipengele cha kukausha mavazi mekundu, jambo linalofanya kuwa na tamasha la nguo nyekundu. Experience kubwa kwenye tamasha hili ni kuona namna wanawake wanavyokuwa wakichana nywele zao ndefu na kuzirembesha na kuzifunga kwenye vichwa vyao kwa staili tofauti tofauti. Hapa pia utaona ndoa zao za kitamaduni na namna wanavyoingia kwenye chumba cha wanandoa. Licha tu ya hayo, lakini mazingira yaliyozunguka kijiji hicho ni mazuri sana kwa utalii. Kila kundi la wanawake wa Yao linavaa nywele zao kwa maana yake. Mfano, wanawake ambao hawajaolewa huvaa nywele zao kwa kuzizungusha kuzunguka kichwa. Walioolewa ambao hawana watoto huvaa nywele zao kwa umbo la sahani kichwani, na ambao wameolewa na wana watoto huvaa nywele zao kwa umbo la mpira. Kijiji hiki kimeingia kwenye rekodi za Guinness kuwa ndiyo kijiji chenye nywele ndefu zaidi duniani. Kwa leo, wacha niishie hapa.